Ikiwa imepita takriban wiki moja tangu kuuawa kwa rapa wa Afrika Kusini AKA, mambo mazito yameibuka zaidi kuhusiana na uhusika wake katika kifo cha aliyekuwa mpenzi wake Anele Tembe AKA Nelly. Ripoti zimesambaa zinazodai kuwa AKA alimsukuma Anele kwenye balcony na kuanguka kutoka kwenye ghorofa ya 10 ya hoteli ya Pepper Club ya huko Cape Town mwaka 2021. Taarifa za kipindi hicho zilidai kuwa Anele alijiua mwenyewe, ingawa baba yake Moses Tembe aligoma kuziamini taarifa hizo akidai mwanaye hakujiua. Madai hayo yamekuja ikiwa ni siku kadhaa tu baada ya mamlaka ya mashtaka ya Afrika Kusini, yani National Prosecuting Authority NPA, kutoa sababu kwa nini hawakumshtaki mtu yeyote kutokana na kifo cha Anele. Kwa mujibu wa msemaji wa NPA Eric Ntabazalila, baada ya kutafakari kwa kina, mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa Western Cape Nicolette Bell aliamua kuachana na kufanya mashtaka yoyote kuhusiana na kifo cha Anele na kwamba swala hilo litarejewa kwenye upelelezi utakaofanyika. Ijumaa hii City Press iliripoti kuwa familia ya Tembe kupitia wanasheria wake walituma barua kwa NPA baada ya uamuzi wa kutoendesha mashtaka yoyote. Barua hiyo inadai kuwa AKA alimsukuma girlfriend wake huyo. Inadai pia kuwa kulikuwa na ushahidi wa kutosha kuendelea na mashtaka. Barua hiyo inadai kuwa AKA na wafanyakazi wa hoteli hiyo walitoa maelezo ya uongo kwa polisi na kwamba ushahidi uliowasilishwa ulipuuzwa. City Press imeripoti kuwa AKA na Anele walisikika wakilumbana kwenye hoteli hiyo na Anele alimwambia AKA amwache kwanza muda mchache kabla ya kuanguka kwake. Shahidi mmoja anasema alisikia Anele akianguka na ndiye aliyemwekea CPR. City Press pia imeripoti kuwa kulikuwa na alama za damu ndani ya chumba cha hoteli ikionyesha kuwa wapenzi hao walipigana na kwamba AKA alikuwa na alama mgongoni mwake zinazoaminika kuwa za Anele wakati akijaribu kujihami. Barua hiyo, kwa mujibu wa ripoti ya City Press, inaendelea kusema kuwa alama za vidole za Anele hazikupatikana kwenye balcony na hivyo kuthibitisha zaidi kuwa alisukumwa ama alitupwa chini. Ripoti hiyo inadai Anele hakufa hapo hapo, ila alikuwa hai kwa dakika 20 baada ya kuanguka chini na kwamba AKA hakufanya jitihada zozote za kumwokoa. Vyanzo vimedai kuwa warranty ilikuwa imetolewa kwa ajili ya AKA kukamatwa, lakini NPA iliambia tovuti ya IOL kuwa kesi hiyo haikuwa imefunguliwa kwa kuwa hakukuwa na warranty iliyokuwa imetolewa. Kwa upande wake, Moses Tembe, baba yake na Anele, amesema kifo cha AKA kimeinyima familia yake uwezekano wa kujua nini kilichotokea siku mtoto wao alipofariki. Mauaji ya Kiernan yamenipora mimi na familia yangu fursa ya kufahamu kilichotokea kwenye hoteli ya Pepper Club usiku ule Anele alipofariki, kitu ambacho mimi na familia yangu tumekuwa tukikipigania kwa miezi 22 sasa, amesema Tembe. Hata hivyo, kwa mara nyingine tena, Tembe alikanusha familia yake kuhusika katika mauaji ya AKA kama inavyohisiwa na watu wengi mtandaoni.